Je, ni sawa? Sawa.
Kwa mfano, bwana anafanya kazi na mke anafanya kazi, na napata kwamba wengi wanasema pesa ya mwanaume inakuwa mzuri kuliko ya watu wengine, lakini niseme pesa ni pesa, kwa sababu kuna kipindi huenda mzee huyu kazi imekwisha ama pesa hazijapatikana, na mwanamke ambaye ama yule mke ambaye ako naye ni vyema kumsaidia, kwa sababu pale labda kuna watoto wanasoma, kuna nyumba inafaa kulipwa, kuna mambo na vyakula. So kwa mfano labda kazi imeisha na mume hana pesa ama hana kazi, mke mzuri ni yule ambaye anasaidia mume wake mpaka hata kipindi ambacho mzee bado anajitafuta. Lakini imekuwa ni shida sana, unapata kwamba mambo haya yanapotukia katika familia, unapata mama anasema pesa yangu si ya kusaidia, si ya kufanya kitu fulani. Unapata kwamba anachukua pesa zote labda anapeleka kwao, anasaidia kwao kuliko kusaidia nyumba yake. Pata wengi wanajenga kwao na wanasahau kujenga nyumba zao. Unaona, ana hela lakini hataki kujenga kwake, anajenga kwao. Pata amefanya mambo makubwa kule kwao, lakini kwake hafanyi. Anasema hii ni majukumu ya mume wangu kufanya hapa, na wote wanafanya kazi. Unaona, mi naona mtu kama ameolewa ama kama mke ameolewa, umekuja katika familia hii, unajenga kwako, kule kwingine ni kuzidishia tu, kusaidia tu. Lakini unapata kwamba mama akipata mshahara wake anakimbia nayo kwanza kwao, afanye mambo huko kwao, mzee hauna habari yoyote, eh? Anasema wewe pesa yako ndio inatumika hapa. Ndio nauliza hili jambo kwa kweli, kwa nyumba mnafaa msaidiane. Mume akiishiwa na pesa, shida iko wapi ukisaidia mume wako angalau maisha yaweze kuendelea? Badala yake unapata mshahara wako unakimbia, hauwezi fanya mambo fulani, unasema hiyo sio shughuli yangu. Hiyo ni sawa kweli, eh? Na unajua huyu jamaa mmetoka na yeye chini, mmepitia mambo mengi, lakini sasa kazi imeisha, eh? Unafanya kazi unapata mshahara, na hata huu mshahara mwenyewe ukipewa ama ukipata, hauwezi kaa na mume wako ukamwambia mume wangu ndio hii sasa hivi tupange hivi na hivi. Mume wako anakuja kama amepata mshahara analipa bili, analipa hiki, analipa kile, karo analipa, unaona? Lakini kwako unasema mimi pesa yangu haiwezi tumika kama mume wangu yupo. Hiyo ni ndoa kweli? Ni ndoa kweli? Ndio mambo yakianza kuharibika wanaanza kulaumu, oh, ndoa yenu, oh, nyinyi hamjajipanga, mambo ya aibu aibu. Eh? Kama mnafanya kazi tusaidiane. Wewe unaweza lipa bili ya maji, unaweza lipa bili ya stima, mimi ninaweza chukulia mambo na karo ya watoto, nilipe shule, nilipe nyumba, unaona? Lakini sasa pesa zako hazionekani mbele ya watu, hazionekani mbele ya mume wako, umepotea nazo tu. Kumbuka analipa nyumba, analipa shule, ananunua chakula, hela zako zinaenda wapi? Unajua vizuri huyu jamaa anapata pesa kidogo, hata kama unapata pesa nyingi. Kwa sababu umelipa nyumba siku mbili, miezi mitatu, umeanza kusema oh, kama huwezi kulipa nyumba toka, kama huwezi kufanya kitu fulani, unaanza kukorofishana, kuleta vurugu na mume wako ati kwa sababu unalipa nyumba. Unasahau miaka ambayo umeishi na yeye, amekuwa akilipa nyumba anakulisha. Sasa siku mbili, miaka miezi miwili hii kununua chakula hivi, unaleta vurugu. Hiyo ni sawa kweli? Ni sawa? Yaani kumdhalilisha mume wako kwa sababu hana kazi, hana pesa. Eh? Ati wewe sasa ndio unafanya kila kitu, sasa wewe huwezi ambiwa chochote, unaambia mimi naweza jikalisha peke yangu, ninaweza kujilisha peke yangu, una kazi. Unaona hiyo ni sawa kweli? Na nauliza tu kwa sababu utapata hizi nyumba, unapata mke anapofanya jambo fulani kwa nyumba anajigamba kule nje, mimi ndo nafanya kila kitu.
Je, ni sawa? Sawa.
Hii tabia ya kwenda kwa marafiki zako kama hawako. Kwa mfano, umeenda kwa nyumba ya mtu unapata mke wake hayuko pale na ulikuwa unataka mwenye nyumba. Alafu badala utumie akili zako ujue hayuko utoke, unakuja unaweka kikao pale. Ati kisa na ngoja mwenye nyumba akuje. So mwenye nyumba anakuja, hauja mtaarifu, anakupata umekaa kwa kiti pale, ati unatazama runinga ukimngoja, na unajua kwamba hakukuwa. Najaribu kuuliza kwa sababu utapata marafiki wengine unaweza kuwa nao wanakosa mpaka mipaka ya kukuja kutembelea. Na ukidadisi vizuri unapata kwamba si kutembelea wanakutembelea, ni mambo mengine wanatafuta. Pata kwamba ameweka na mke wako kikao, unapiga gumzo, ukiingia anasema nilikuwa nakungojea. Na ukimwambia haya sema ni nini ulikuwa unatafuta, oh ndio unajua nilikuwa nakuja kukuuliza namba ya mtu fulani, unakuanga unashindwa kuelewa. Hili ni swala ambalo linaweza tokea kwako kuja kuniuliza.
Hana ajenda ya maana ya kukuambia. Hiyo tabia iko sawa kweli? Yaani wewe kuingia kwa mtu, kwa nyumba ya mtu, hata kama ulikuwa unataka kumuona, unapata mke wake yuko pale, unakaa pale, unaanza kuzungumza na yeye, piga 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 hadithi, sijui na hiyo tabia inatoka wapi? Eh? Kama umekuja kwangu ama nimekuja kwako nimepata hauko, fulani yuko, hayuko. Oh, nilikuwa nataka kumuona lakini wacha nitarejea kama, yaani kwa heshima. Lakini sasa si yuko ama hauko, mimi nikuje niketishe pale vikao ati sasa unakungojea. Na ni nyumba ambayo ni nyumba ya rafiki yako. Anarudi nyumbani anapata tumekaa na mke wake, ati ulikuwa unamngojea. Unamngojea afanye nini? Hiyo tabia iko sawa kweli? No, kwa sababu ndio urafiki upo, lakini kama ukikuja kwa mtu upata hayuko, usishike shughuli uende shughuli zingine. Ni ya nini bado uketishe pale? Kama ilikuwa ni swala la dharura, si upige simu, simu sipo, mwambie kaka, nilikuwa nahitaji fulani fulani fulani. Haya, kwambie ningoje nyumbani, itaeleweka. Lakini wewe ukuje tu juu hujanipata, juu sijakupata, nijiketishe tu ati nakungojea, na si ajenda muhimu sana. Hiyo tabia kweli iko sawa? Tunaona marafiki wengi wataanza kukukataa, watu wengi wataanza kukukataa, mijadala itazuka kule ati wewe unapenda kuingia nyumba za watu ukiweka mikutano. Na hii tabia inaenea sana kwa wakati unapoonesha watu nyumba yako, watu ambao hawana maadili. Nauliza tu, wewe ambao unaingia kwa nyumba ya mtu unapata mwenye hayuko, mke wake ndio yuko pale, mnakaa mnaanza mnaongea vitu gani? Hiyo tabia iko sawa? Iko sawa kweli? Hapana, haiko sawa. Hata pia unajua haiko sawa. Hebu fikiria mtu amekuja kwako na amepata mke wake ako pale, hata anakungojea. Hata sasa wanakungojea kufanya nini? Akupigie simu kama simu iko, kama hauko wakutane kule nje. Hiyo ndio heshima na undugu. Hata mimi nikijua nimekuja kwako na sijakupata, yenyewe itaeleweka. Lakini nikuje niketishe vikao na ni kwa nyumba yako, labda nikikosa kurudi utaongea vitu gani? Hiyo tabia sidhani kama ni sawa. Kama ni sawa kwako, mimi hebu niambie ama tuelezee ni sawa aje? Ni sawa kweli?
Je, ni sawa? Sawa.